Habari ndugu mtazamaji wa Ink Media, jukumu langu ni kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media, ni news area iliyotufikia hivi karibuni. Chuo Kikuu cha Dodoma kinapenda kwa taarifu umma kuwa mnamo tarehe 25 Oktoba mwaka 2021 kilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tuhuma dhidi ya mtumishi wake ndugu Petro Basil Mswahili ambaye pia ni mwanataaluma juu ya kujihusisha na rushwa ya ngono kinyume na maadili utumishi wa umma. Baada ya kupokea taarifa hizo, chuo kimeanzisha mchakato wa hatua ya kinidhamu na maadili kulingana na sheria na kanuni za utumishi wa umma. Aidha, mtumishi huyu alisimamishwa kufanya majukumu yake yote yakiwemo kufundisha kuanzia tarehe 25 Oktoba mwaka 2021 ili uchunguzi utakapokamilika. Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa kikichukua hatua stahiki za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma bila kumwonea mtumishi huyo. Aidha, chuo hiko kinapenda wataarifu umma kuwa kitendo hiki hakivumiliki wala kukubalika na kwamba wakati wote chuo kitaendelea kusimamia nidhamu na maadili kwa utumishi wake wote. Pia chuo kinaendelea kuchukua hatua kali kwa mtumishi yoyote atakayebainika na vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na maadili ya chuo hiko. Chuo kimesikitishwa sana kwa usumbufu uliojitokeza. Hizo ni taarifa iliyotufikia. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazoingia papo kwa papo, tembelea kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Mimi naitwa Zaidu Abdul